Hakuna kueleza hapa. Mama watu ni nani?
Hakuna mama watoto, hakuna mama watoto, hakuna mama watoto.
Mama watu ni nani? So eti unamletea mazuri. Unakuja kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mbona ukanidanganya?
Tuli mimi sijamuita mjinga.
Mbona unanibeba? Mbona unanibeba?
Unaona?
Lakini si umwambie ukweli bro.
Mbona unanibeba?
Ah, ah, sio kumwambia ukweli.
Sisemi ukweli.
Unaona?
Sisemi ukweli. Yaani wewe, mimi niko hapa.
Hao ni watoto wa wenyewe. Mimi sina mtoto bro.
Yaani 2.5 years.
Unaona? Mimi sina mtoto. Hao ni watoto.
Tuna date. Kwambia leo wewe.
Sasa wewe unaelewi.
Leo nakuzika.
Sasa unanizika.
Leo nakuzika.
Sasa ukinizika.
Na nakuzika na hizo nguo.
Sasa ukinizika maneno
Kazi yako ni
Acha
hapa.
kusumbua sumbua hapa.
ujinga nini?
Wewe ndio umeanza maneno hapa.
Acha ufala ni nini bwana?
Wewe ndio umeanza maneno hapa.
Yaani huyu mwanaume
Nini? Nini bwana?
Wewe umetokea wapi? Wewe umetokea wapi?
Acha ujinga. Acha ujinga bwana. Ah.
niendeni.
Huyu jamaa.
Umetokea wapi? Wewe nani amekwambia leta Wewe nani amekwambia leta
Shida iko wapi man?
Si ulikuwa
hizo?
Ha?
nani? Si ulikuwa nani?
Nani amekwambia leta hizo?
Ona vile watoto wamejaa huku bro.
Nini si Wewe umeleta hii maneno. Wewe ndio umeleta.
Umeinvest sana kwa hiyo relationship.
Yeah, sana sana.
You had future plans and
Juu, yeah, I even quit school.
you mean
Yeah. Saizi mamangu nyumbani anajua niko shule, anajua ni okay, nilikuwa a med student, nilikuwa nafanya medicine hapo University of Nairobi. But sasa tangu nimpate, sasa unaona mapenzi, mahaba na kila kitu.
Mapenzi inafanya wache masomo.
Yeah, nimekuwa nikimlipia rent yake. Yeah.
How? Okay, you are not una work.
No, I don't work.
You don't work?
Yeah, kumbuka mamangu anajua niko shule.
Una. Yes, hello guys, welcome to True KTV once again. Thank you so much for tuning in into this wonderful channel. My beautiful name is Bella and sit down as we bring for you this episode. So today guys, kumekuwa na, kama mnaweza kumbuka the previous video yenye mmeona ya test yenye tulifanya kwa street, ali ilikuwa masaa za jioni hapo. It was like 4 or 5, sikumbuki vizuri. So after then tulianza na kito vizuri, then after that I nikatoka nikaenda kutulia mahali juu nilikuwa nimechoka. Tulikuwa tumezunguka the whole day. So kufika hapo tulikuwanga tumesema, in fact tulikuwa tumesema tutapiga jea tukujie, but good luck akapitia akaendeleza. So mi kurudi nikapata kumeharibika. Nikapata watu wanavurugana huko nini, madam ndio huyo ameenda huko amelilia huko kwa mtaro huku. Today was a very tiresome day. And so after that tulichukua huyu madam kando ni because the man alienda. Tukamchukua huyu madam tukasema acha tukuje tusikie what's happening, tusikie the side of his story, because unajua pale wakiwa wanavurugana utasikia huyu, utasikia nani. So nimeamua tumlete mahali kuko quiet and still, tumsikize atuambie kitu yeye alikuwa anajua and what happened, since me I was not there. Pia nyinyi musikie maybe the side, unajua hapo tu mlikuja kujua hivi abruptly na maybe amekuwa akisumbuliwa na hiyo kitu and si ndio tukai display. So madam, sasa pole kwa kitu imekupata. Unaitwa nani? Najua sikumbuki. Tukikutana na wewe tu Kito, tukikutana naye alituambia jina.
Mm. Aliniambia jina, niliwauliza. Ah, sikuwauliza jina.
Alikwambia? Yeah, okay, yes, tulikutana nao tukiwa wote but hata sikumbuki jina.
Eh, tulikuwa sikumbuki kama tuliwauliza jina.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Helen, utaongea na sauti kidogo.
Naitwa Helen.
Helen, sorry for what has kitu kimekupata pale kwa barabara. Najua ni aibu. Why it was I mean, okay, you know, kila mtu anakuanga na his side of his heart. Mimi ingekuwa mimi nasikianga aibu sana, singeendelea kusimama hapo, but you fought for what it was yours. Yeah. But on the other side, still sorry. So Helen, okay, mi naweza anza kusema pole on behalf of True KTV. It was not our intention kuharibu marriage yako ama kuharibu your relationship.
I understand.
Yeah, so our aim is to just make you people know the truth and maybe ile kitu yenye hauku unajua it come to light. So don't feel offended, please. We were helping out. Na kama una feel offended, we are really sorry as True KTV.
But you guys didn't offend me.
Okay, you are welcome.
Yeah.
So Helen, mimi nilikuwa na nyinyi hapo mwanzo mwanzo, then nika left. So I really don't know what happened much. Nikapata like kama vita inaendelea. Hata kitu nilileta hapo ni watu wengi. Nishangaa nilikuwa nimesimama mahali nikaona watu wamejaa. Kurudi nikapata ni nyinyi bado. So What happened? What really happened?
Okay. Now this guy mwenye tulikuwa na yeye. Okay, we have been dating for 2.5 years. Like we told you guys, tumekuwa tukidate for 2.5 years.
Yeah.
Yeah, but hatuko officially married.
Hiyo ni fiancé ni.
Yeah, but at times we could live together, at times we could go to his place. Yeah. So today ndo nilikuwa nimetoka Kisii, by the way. So No, I had gone to visit my parents.
Oh, unaishi Kisii ama? Okay.
Sasa ndo nilikuwa nimerudi. So nilikuja jana. So akakuja kwangu, akaspend the night there, and then sasa ndo ile time vile mlitupata, nilikuwa na escort kwenda kwake.
Oh, so jana ulikam ndio akakuja usiku hiyo mka So ndo sawa ulikuwa unampeleka kwake ama ni job juu kuna time alikuwa ananiambia sijui anaenda kunini pesa mahali.
Yeah. No.
Oh, it was a lie.
Yeah, I was going to his house.
Okay. Okay.
Na so nilikuwa namsindikiza kwake at least maybe nimsaidie kufanya one or two things before I go back to my house. Ama juu is my fiance, maybe I could spend the night there.
Yeah.
So ndo tukawapata. So kuwapata, and then at first niliona vile alikuwa na hesitate, like maybe he didn't want to take that royalty test, but he had to.
Yeah, I understand.
So unluckily I just found out that he has been playing me. In fact,
Okay, playing you in what kind? Kulingana venye, okay, venye hizo messages zimesomwa, me I don't know anything for real, niko in darkness. Kulingana na venye hizo messages zimesomwa.
Oh, actually he has a wife. Ako na bibi.
Wife.
Yeah, ako na bibi.
Wife ama maybe other fiancé.
Ako na bibi.
Unajua kuna difference, like venye sahii unasema you have been dating and not officially married. Kuna you, then kuna wife ni yule mtu mwenye ameoana.
Now this is the wife we are talking about, mwenye wameoana. They even have kids. Hadi amemsave mama watoto. But sijui ako na watoto wangapi, but amemsave mama watoto.
Okay, watoto haiwezi kuwa chini ya wawili.
Yeah, it's yeah, ni more than two.
Watoto ni wawili obvious ama watatu ya watoto.
Yeah, so yeah, I just found out amekuwa akinicheza. So like naweza sema mi nimekuwa kama side chick. Of course inauma juu I had a lot in mind for the both of us. Like nilikuwa na expect tuende far.
Ulikuwa umeinvest sana kwa hiyo relationship.
Yeah, sana sana.
You had future plans and
Juu yeah, I even quit school.
you mean
Yeah. Saizi mamangu nyumbani anajua niko shule, anajua ni okay, nilikuwa a med student, nilikuwa nafanya medicine hapo University of Nairobi. But sasa tangu nimpate, sasa unaona mapenzi, mahaba na kila kitu.
Mapenzi inafanya uache masomo.
Yeah, hadi yeah.
Okay, ni nini alikupea maybe? Let me just nini hiyo alikupatia yenye ukafikiria masomo uweke kando kwanza.
Like ushaikuta yule msee mwenye ana like, yani ni msee mwenye unaona tu ako complete, like ana complete dunia yako, like hauhitaji anything more. Sasa ndo hiyo, so mi nikaona venye alikuwa. In fact hana job. Hana job kabisa.
Okay, how do you feed? Kama unasema ni fiancé yako na yeye tu kona kwako, ako na kwake.
Yeah, ako na kwake.
Na huko kwake, hujaipata bibi ama kwake kuna kaje, kuna kaa kwa bachelor ama hujaipata tu red flags kwa nyumba uone huku kunakaa kwa
Yeah. Kunakaa tu kwa bachelor, huku nako sijaipata mtu. So nimekuwa nikimlipia rent yake. Yeah.
How? Okay, you are not una work.
No, I don't work.
You don't work?
Yeah, kumbuka mamangu anajua niko shule.
Una, so anatumanga za fees.
Yeah, na mi siko shule.
Hey.
Na pia ananitumia pesa yangu ya matumizi. So I actually spend my fees on him. So siendangi shule. So nikipata hiyo pesa mi namsupport tu, nampea at least abuild maisha nikijua ni ya sisi wawili. So
Amen.
mi ndo nampeanga.
Like hizo pesa za fees, unachukua pesa za fees zako za matumizi, unalipia mwanaume nyumba. Okay. Hapo hivyo naweza sema uko na makosa kidogo kwa sababu maybe ingekuwa ni pesa zenye unafanyia kazi wewe mwenyewe alafu unamlipia mwanaume nyumba, hapo ningeelewa mapenzi. Lakini mapenzi nakufikisha kwa pesa ya wazazi wako. Unaona unalipia mwanaume nyumba.
Yeah, huwa namlipia, huwa namfanyia kila kitu, like kila kitu.
Nimekwambia hana kazi, hakuna kitu anafanya.
Eh.
So tuseme he's just there, he does nothing. So mi ndo huwa na cater for his needs and everything using the money that my mom ananitumia. Yeah, so niliacha shule and I spend on him. But sikuwa na expect anifanyie hivi. At least.
Okay, so your parents wana expect to graduate lini?
December.
What plans do you have for them to juu lazima, okay, we kama mzazi huwezi kosa kwenda graduation ya mtoto wako. Umeplan aje?
Ilikuwa niwaambie before hiyo December.
Urudi hiyo December?
Ilikuwa niwaambie niliacha shule.
Like, we, si unatesa wazazi wako?
Ni juu nilikuwa nadhani at least we can build something hata bila masomo maybe na yeye juu that's what he had promised me, like hadi sikuwa namshuku kama anaweza nicheat. Sikuwa na expect.
Okay, hajai kupeleka kwenu, si ndio?
Hajai nipeleka kwao.
You've been dating for 2.5 years, si ndio? Like, au kuwa na maswali ama kukuwa na kitu kama, you see this one is a sign, ata mbona hataki kupeleka kwenu?
He had promised to take me kwao at the end of this month, before the end of this month. So I was just waiting.
Hizo promises zimekuwa ngapi ama hii ndio ya kwanza?
No, hii si promise ya kwanza. He has made a lot of promises of which he has never fulfilled hata moja, and he just keeps on telling me that, babe, relax, bado time, bado kuna time. You know, we can still do more. Si lazima ikuwe sahi, nipe time, sijui nipange what, this and that, yeah. And being that understanding girlfriend, mi huwa namsikiza na nampea hiyo time.
Do you talk to his brothers, sisters, mom, aunt?
I only talk to his mother.
Okay, ulikuwa that dramatic and say and now you're cool. Okay, what really do you maybe want? Because tumetoka huko kwote and ukisema unataka nikusaidie, tukusaidie. Okay, si mimi ulikuwa unataka nikusaidie, ulikuwa unataka anaitwa J but hayuko ameenda. Unataka tukusaidie, tukusaidie, then tukakuwa handed over you kwetu. What ulikuwa unataka help gani sana from us?
Sahi chenye nataka ni kuongea na mke au mama watoto ya juu naamini yeye ndo amekuwa akispend most of the money juu yeye ndo hutumiwa kulea watoto na huyu bwanake hajakuwa na kazi. So niongee na yeye na wanirejeshe pesa yangu at least nione kama nita catch up shule juu.
Okay, so unataka pesa zako zirudishwe urudi shule.
Yeah. Na niwache waishi, sitaki kuvunja ndoa ya watu sahi. So pesa yangu, nirudi shule, niwache na amani. Yeah.
Na sasa uliacha shule lini?
Like one year ago.
Eh. Okay. No, hii namba mama mtoto uko nayo tumpigie.
Eh, niko nayo.
We, one year.
Nilikuwa nimeicopy.
Ulitoa pia namba ya mama watoto?
Ah, nilicopy tu kwa phone yake ile time yenye Jay alikuwa na anapitia hizo message ndo niliangalia nikaicopy.
Uko nayo?
Yeah, no.
Utampigia ama nini?
Nipigie, mimi hadi sina credit.
We, unaacha shule juu ya mwanaume mwenye hana kazi hapo nayo umeangusha girl child. 189. Acha tusikie mama watoto. Na umemsave tu mama watoto kwani?
Hello.
Hello, sasa
Poa sana.
habari yako?
Salama.
Mi naitwa Bella.
Eh,
Nakupigia kutoka True KTV.
Eh,
Kuna mtu tuko naye hapa ndiye amenipea hii namba yako
eh.
na angependa muonane.
Saa ngapi?
Okay, ni sijui kama unaweza kuwa juu saa hizi naona ni saa hii ni 7, 5 minutes to 7.
Eh, niko available.
Uko tu kwa nyumba?
Eh.
Okay. Hii simu yako iko na WhatsApp? Nione kama naweza kupinia location ufike.
Ah, haina WhatsApp, ninatumia kabambe.
Okay. Acha si
Sasa tutapatana aje?
Oh, acha like after 10 minutes nikucall nikupe direction juu saizi penye niko siwezi kupatia direction, kuna watu wako hapa.
Eh. Eh.
So siwezi sema direction exactly kwa penye niko.
Eh.
So nangoja ngoja tu 10 minutes alafu nikucall privately nikupe direction. Niko in a public place.
Sawa. Sawa.
Aya.
Poa.
Unaishi wapi by the way?
Nakaa Kahawa West.
Haya.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Kumbe hakai mbali. Anyway, acha nitampigia juu sijataka kumwambia direction juu ya kamera. Nitamwambia direction and unajua venye kuko according to the way we are now, it's good to put our things private. So that's why sijamwambia direction kwa kamera. Maybe tukishazima kamera nitamcall tena nimwambie penye anafaa kuje. So like nasikia kama hata huyu mama watoto wako kwa nyumba, meaning pia ana job ya kufanya. So you believe hizo do zenye wewe za school fees ndo zinamlisha yeye na familia yake?
Yeah, wao ndo wamekuwa wakikula. So wakuja wanipe pesa yangu nirudi shule.
Na wasipokupatia utafanya nini Helen?
Haya, kinawaka lazima wanipe pesa zangu. Mimi siwasikizi kwanza mwanaume, acha kwanza mwanamke akuje. Nataka pesa yangu, sitaki kusikiza kitu yote. Sitaki kujua zinatoka wapi, hawana kazi wako nao, sitaki kujua. Nataka pesa zangu.
Lakini unaona venye mapenzi imekuponza.
Sikujua.
Okay, how old are you and that man, how old is he?
I'm 21. He's 30.
We. Okay, maybe consider like you see huyu ni 30 years old man at the same time amekosa kazi. Okay, si maumbile ya mtu kuna watu hukosa kazi, si ndio? But was he trying maybe kutafuta kazi ku
No, he was not making any effort. Ah, alikuwa hivyo tu. Hadi hajalingi in fact. Ako tu the best thing.
No, ukiwa Kisii still bado unatuma do za rent?
Yeah, huwa anamtumia.
We. You're so generous. We ni kind sana. But weka tu 50-50. Pesa zako unaweza zipata ama uzikose. It depends on how venye mtakuja kuelewana. So madam akifika hapa usimuonyeshe ubaya. Mwongeleshe tu vizuri, maybe ataku open up. Ukianza kumuonyesha na ubaya, maybe mtaenda na side mbaya. So akikaa muongeleshe tu vizuri, then muone venye mtaelewana. Kama pesa zako zitarudi itakuwa good. Kama hazitarudi, just take it kama ni mtu umesaidia and juu you didn't know. Like, and first of all unafaa urudi uombe wazazi wako msamaha na you tell them what has been happening. Unaona ukiwaambia wakiwa wamekaa hivi chini ndio waelezee, maybe they won't react that much kuliko wakuje kujua through us. Ama kuje kujua baadaye, it will be very painful. So weka tu chini uelezee kwa hivi na hivi. Na kama utarudi shule, uambie wakuwa wanakutumia school fees kwa shule. Ama unaona aje hiyo? Yeah, first of all you have to apologize to your parents. Yeah, enda tu tafuta tu time, hata kama utaenda huko Kisii, hata kama ulitoka ni jana, hata kama utarudi tu kuomba tu hiyo msamaha. Sawa? Yeah, so guys, I don't have so much to say right now or sina maswali zingine za kumuuliza. Maybe hizo zingine atajibu kwa wife akifika. So guys, kuna kelele, watu wameanza kelele huko nje. So until next video guys, stay tuned and don't forget to subscribe and turn the notification bell on. Bye bye.